Ramasamy akiwa ameuawa. Wololo yaye. Sasa walikuja kumtime gaidi. Yaani majangili walikuja kumtime Sanjay. Wakati walikuja kumtime Sanjay, na yeye Sanjay ameenda kutafuta hawa magaidi kwao. Unaona? Magaidi wako hapa, wako chonjo, wanamtime. Majangili wako hapa wanamgojea. We! Ukirai! Huyo mtu lazima tumuue. Hii ni gidhaa yake ya kufika nyumbani. Kaeni shojo.
Kama
Lazima tumuue. Haya, naye jamaa wetu ndiye huyu. Akafika kwa maskani lake jangili. Hatawahi sahau sura la huyu jangili. Hatawahi sahau sura yake huyu jangili. Bash. Hana habari. Sanjay hajui kuwa Chitra alikuja akawaambia magaidi. Nao magaidi wakatoka wakakuja kumtime. Pisto mkononi, standby. Kimcheki kwa kichwa utaona kuna alama ya venye aliweza kugongwa, unaona? Lakini sasa hapa alikuja kuchanganyikiwa. Mwanzo alikuja kupata kumbe huyu jangili kwa jina la Ghajini Rakshan ako na twin brother ambaye anajulikana kama vile Henchman. Sasa hajui who is who, alichanganyikiwa. Ni wawili guy na ni matwins, wamekuwa matwins tangu utotoni mwao. Ghajini Rakshan ako na twin brother. Ghajini Rakshan ako na twin brother. Anakumbuka vizuri zaidi ugaidi ndiye alimgonga, lakini jangili ako na twin brother. Anakumbuka gaidi akimgonga, lakini sasa amekuja kuchanganyikiwa. Mwanzo huyu jangili ako na twin brother. Sasa alishindwa, oye. Ni nani sasa? Ni nani alinigonga kati ya watu wawili? Sasa maskini jamaa wetu manzi aliweza kuchanganyikiwa. Anataka kufanya revenge ndio. Picha ako nayo hapa basi bila shaka para yake huyu Raksho Ghajini. Lakini sasa licha na kuwa kuna picha yake hapa basi Raksho Ghajini, lakini hajui hapa basi mwenyewe ni nani. Mwanzo amekuja kupata hawa watu wote ni wawili. Ala, hajui who is who. Hajui ni nani mwenye iliboma, na hawezi akataka kumuua mwenye hakuhusika. Anataka kumuua mwenye alihusika. Wacha manze naye akiendelea na stadi zake akumbuke alipigwa picha na yule jangili ama na jamaa wetu Sanjay. Sasa aliita mabeshte yake akamwambia, Gai, huyu jamaa ako na picha yangu, na akiuawa na magaidi picha yake, ama akiuawa na hawa watu, ama kuenda hivi hivi kuwa na mauaji kati yaye na hawa watu ambao wanataka kuua, picha yangu ipatikane, mimi nitakuwa kwa taabu.
உன்கிட்ட
Akamwambia, unajua hawa watu ambao wanaenda kumtafuta lazima uwaambie watafute picha yako. Okay. Na mtazamaji, kuna kitu nataka ujue. Hapa ni nyumbani kwake Ghajini yule gaidi. Hapa ni nyumbani kwake yule gaidi. Na jamaa wetu Sanjay alikuwa amekuja kumuua. Lakini kumbe naye gaidi, yeye na magaidi wake wote walikuwa wametoka. Wakaenda kumgojea huyu jamaa kwake. Sasa wakati Manzi alipiga simu, alidhani ni Ghajini amechukua simu. Kwa hivyo akamwambia, hey, Ghajini Chitra, Ghajini Rakshowe, mimi ni Chitra, yule manzi ambaye alikuambia kuna mtu anakuja kukuua ni mimi. Niliwacha ule mtu ule wazimu ako na picha yangu. Kwa hivyo tafadhali mkienda kumuua, make sure mmechukua hiyo picha yangu ili hiyo picha isikuje ikipatikana na polisi nijulikane.
எதுக்காக ஃபோன் பண்ணேன்? என்னோட
Tafadhali huyo mwende wazimu tulipatana na yeye na akanipiga picha. Sasa hiyo picha ako nayo. Jamaa wetu akachukua ile picha. Sasa akajifanya yeye ni Ghajini. Akamwambia, oh, ni ile picha, hiyo picha iliandikwa my friend. Ndio. Okay. Na walikuwa wamevaa short sleeve, ndio. Na sasa hii picha baada tumeua huyo mtu nataka nikuletee wapi? Manza akampea direction. Bas. Sanjay akajua okay. Kwanza hata sidili na magaidi. Kama nitakuwa napanga kuua magaidi, wewe unawaambia, utaniambia wewe ni nani? Mwanzo elewa sasa jamaa wetu hamkumbuki huyu manzi washapatana na nini? Hamkumbuki? Hamkumbuki. Lakini anataka kujua huyu mtu mwenye anaambia nani? Anaambia magaidi story zake. Wewe. Eh?
Kuja kipande hii, utaniambia ni kwa nini unanisaliti. Utaniambia ni kwa nini unanisaliti. Manze alimteremsha. Kisha kaanza kupiga nduru. Na huyu manze ni mwanafunzi, na kwa hivyo anakaaga kwa hostels. Unaona? Anakaaga kwa girls hostels, kwa hostel, kwa majumba za kupalia za hapa basi bila shaka pale za madem. Kwa hivyo alikuja kuwaita madem wenzake wote. Alikuja kuwaita madem wenzake wote huku akiwaambia hapa basi kuna jangili ambaye anakuja kumvamia. Na manze anajua vizuri zaidi huyu jamani hatari kubwa. Anajua vizuri zaidi kuwa Sanjay ni muuaji. Hajui story mingi kumuhusu Sanjay. Hajui story yote kuhusu Sanjay. Lakini anajua Sanjay ni muuaji. Wa Chitra. Chunga sana Chitra. Utaniambia wewe ni nani? Utaniambia wewe ni nani? Na utaniambia ni kwa nini ulienda kuambia magaidi kuhusu stori zangu. Sasa Chitra ameshtuka. Cheki. Chitra ameshtuka. Salala. Chitra. Jamaa wetu na yeye ndiye huyo. Akafunga milango aingie kwa elevator. Manze na akapiga alarm. Na kama kawaida basi alarm ikilia hapa kwa hii hostels, kwa hizi hostels za mamanzi, mamanzi wote wanatoka. Kwa hivyo mamanzi wote waliweza kutoka. Manze amefinya alarm, manze ameficha alarm na akakata nguvu za umeme ili milango zisifunguke za elevator. Mamanzi wote wakachomoka. Papo hapo wanapolisi wakaitwa mbio mbio, na jamaa wetu pale amewekwa amefungiwa. Jamaa wetu Sanjay pale amewekwa amefungiwa. Kwa hivyo speed speed waliweza kukuingilia hapa basi. Ati iko kitu gani mnakimbia kimbia hapa wanawake mnatuita? Unajua sio kitu mzuri kuita wanaume pale kama hapa eh? Mbona mnatuita ita? Sasa elevator ikafunguliwa. Wakati elevator ilifunguliwa, jamaa wetu alipata amegojewa mbaya mbovu na wanapolisi. Sanjay alipata amegojewa mbaya mbovu na wanapolisi. We, mamanzi ndio wanasema gai kimudu. Sasa mamanzi kwa hostel wanasema kumekuja kimutu. Kuchomoka. Kuja hapa unajifanya kitu gani? Sisi tunagongaga mwenda wazimu anakuwa na kichwa mzuri. Eh? Unajifanya mwenda wazimu unakuja kwa hostel ya wanawake. Mbona hukuenda kwa hostel ya wanaume? Hii ni mwenda wazimu ya kujiwekelea. Eh? Mwenda wazimu gani? Unajifanya mwenda wazimu unaenda kwa hostel za wanawake? Eh? Hapana, hii sio mwenda wazimu. Hii ni mtu alikuwa na mipango yake. Eh? Anajifanya mwenda wazimu anaenda pahali iko wanawake. Hawako na mipango yake, lakini tutagonga yeye kichwa ikuwe timamu. Jamaa wetu akawekwa ndani. Chitra alistuka, lakini akiwa hapa alikumbuka wakati alikuwa kwake Sanjay alichukua vitu aina mbalimbali, akachukua picha na akachukua vitabu mbili. Sasa akaamua kujua zile vitabu zilikuwa ni za nini. Unaona? Kwa hivyo akachukua nini? Bag. Akaamua kucheki ajue, na akaita mabeshte wake. Ndipo alikuja kupata ni diary zake Sanjay. Akamwambia hii ni diary yake yule mwenda wazimu. Kumbe ndipo alifungua diary ya kwanza, akasoma story zote. Ile story mtazamaji yenye tu kumbuka kwenye hii diary ya kwanza, kutoka jamaa akishuka ndege, mwenye alienda wakapatana na Manze na kadhalika na kadhalika, story yote Manze akasoma. Kama venye nilikuonyesha kwenye ile diary ya kwanza. Manze akasoma, Chitra akasoma ile story yote, akajua story kuhusu Kalpana Shetty. Wakaendelea kusoma kuna mabishto wake wakasoma ile story, akasoma ile story, akasoma ile story, akasoma ile story. Story kuhusu hapa basi venye mpaka Manze alikuwa anajifanya ati yeye ni girlfriend, venye Kalpana Shetty alikuwa anajifanya ati yeye ni girlfriend yake Sanjay. Na akafikisha pahali ambapo tulimalizia, pale ambapo jamaa alisema Manze akikubali kumpenda atamwambia ukweli yeye ndiye Sanjay. Ndio hapo basi diary ya kwanza inafika. Asante sana, na akafikisha hapo maridadi. Akaweka hiyo chini. Sasa Manze akaanza sasa ni wakati Manze ameanza kujua Sanjay mwenyewe ndiye nani. Kwa hivyo akachukua diary ya pili. Unaona? Na hapo ndipo tulifikisha story. Kwa hivyo mtazamaji, sasa tunaendelea. Unaona? Tunaendelea sasa hapa basi na diary ya pili. Aliambia Manze aende afikirie kama watapendana, naye akapa atakuja kuambia Manze kwa yeye ndiyo Sanjay. Hapo ndio tulifikisha hapa basi nini? Diary ya kwanza. Sasa tumeingia diary ya pili. Na kama ilivyo kawaida, lazima hapa basi kwanza tupate mziki kiasi. Cheko maneno. Maridadi, asante sana.
ஒரு
Na kwa hivyo siku iliyoweza kufuata, kumbe Manze alikuja akakubali.
வரைக்கும்
Iliwa wakati waliwachana hapa basi pale kwa lile basi, jamaa wetu alikuwa ameapa Manzi akikubali yeye atamwambia ukweli kuwa yeye ndiyo Sanjay. Asubuhi na mapema basi naye Manzi alikuwa amemwambia basi aende afikirie na kisha hapa basi atajua kama atakubali. Hata hivyo Manzi alikubali na akamwambia amekubali wapendane. Na huku Kalpana Shetty bado hajaijua huyu ndiye Sanjay. Naye akaamua kumwambia basi wacha sasa nimwambie mimi ni nani. Aliamua kumwambia live. Akaamua kumwambia yeye ndiye Sanjay na yeye ndiye CEO. Mano, kuna kitu nataka kuambia.
என்னது?
Kabla hajamwambia, Manzi alimwambia kuna kitu nataka kuambia. Manzi akamwambia nimekubali kuwa mpenzi wako ndio. Hiyo nimekubali. Lakini kuna kitu moja lazima tufanye kabla hujanioa. Nilikuwa nimeapa kabla sijaolewa lazima ninunue gari tatu.
ஐயோ,
Oh, ndio. Kwa hivyo kama utaweza kugoja unaweza goja. Kama utagoja tafuta dem maskini kama wewe wa kuobaoba tu kazi. Ndio hajaijua huyo ndiye Sanjay. Manzi alimwambia lazima ugoje ninunue gari tatu. Juu hiyo ni kitu nilikuwa nimeapa. Kabla sijaolewa, kabla sijakuwa bibi ya mtu nilikuwa nimeapa lazima ninunue gari tatu. Tatu hivi, sio moja lakini tatu. Nikiara basi. Nikidole. Neno gari tatu kagura ri. Sasa jamaa yetu anakasirika na shida. Huyu Manzi atawahi nunua gari tatu lini? Kwa hivyo Manzi akamwambia lazima ugojee ninunue gari tatu. Baada ya kununua gari tatu, hapo ndio utakuja kuwa bwana yangu. Kama unaweza goja, ugoja. Kama uwezi basi tafuta kamanzi hoe hae uoe. Lakini mimi nataka kuolewa nikiwa na gari tatu. Tatu hivi, gari tatu zangu mpya.
இது வேற.
Kwa hivyo sasa venye Manzi alisema lazima basi anunue gari tatu. Hilo jambo likafanya sasa tena Sanjay hata mwambia kwamba na kwetie ndio Sanjay. Unaona? Lile ni jambo ambalo lilifanya hapa basi Manze pia hata mwambia kuwa yeye hapa basi bila shaka pale ndiye Sanjay. Kwa hivyo bado Sanjay hakumwambia hapa basi Kalpana Shetty kuwa yeye ndiyo Sanjay.
பெரிய பணம்
Alright, aliendelea basi na kazi yake kwa ofisi. Aliendelea na kazi yake kwa ofisi hapa basi siku naenda siku rudi.
வச்சு
Jamaa wetu hapa basi Arashakaparo akipenda Sanjay hajamwambia Manzi. Na nataka iwe hivyo. Anataka hapa basi Manzi asimkubali kwa sababu ya tia pesa ama kwa sababu ya utajiri wake. Anataka Manzi amkubali kwa sababu ya kumpenda, kwa sababu ya kumpenda tu, wala sio kwa sababu ya kujua yeye ndio Sanjay. Alright, maridadi. Hata hivyo alikuwa amepanga atapatia Manzi plot, na sio tu plot, flat, yani building la ghorofa ambalo liko na jumba za kukondesha. Kwa hivyo alikuja akamuita jamaa wake akamwambia, sikiza, nataka ujue venye kwa vyovyote vile mbinu zenye utatumia uhakikishe Manzi amepata hii flat.
புது
Hizi ni funguo za hiyo flat. Utumie tu mbinu yoyote upatie Manzi hizi funguo, hiyo flat iwe yake. Wewe utajua tu venye ambavyo utafanya. Alright, siku nenda siku rudi. Ala, Manze hapa basi alikuwa na saving. Kwa hivyo ikiwa ni baada hapa basi ya wiki, mwezi, huenda miezi kadha wa kadha, Manzi alifaulu kununua nini? Gari lake la kwanza. Naona? Alifaulu kununua ka Volkswagen kagari kake ka kwanza, na kwa hivyo akaweza basi kufanya bash, sherehe kubwa zaidi. Unaona? Iko kitu gani kuendelea hapa? Kamwambia usijali, ni watoto napatia Christmas. Napatia watoto Christmas mwezi wa 6, kwani wewe ni mwenda wazimu? Mwambia sio hivyo, ni Christmas kwa sababu nimenunua gari. Alright. Kisha akamwalika jamaa wetu, na jamaa wetu akikuja kwake huyu Manzi anakujaga kuwa amejifanya maskini.
உனக்காக எவ்வளவு
Kama vile unasema ni eh? Mimi sio maskini kama wewe, nimenunua gari. Haya. Kwani kuna gari ya nguvu na sasa hiyo ni ka Volkswagen. Venye kuna kuwa na gari ati second hand, hii ni fourth hand. Wololo yaye. Badala ya second hand yeye alinunua fourth hand. Wololo yaye. Hata hivyo manzi hapa basi ameweza kutengeneza kasherehe kwa watu wakuje kukula, kusherehekea na kadhalika. Wacha niendeshe gari. Pua akapita na matunda stara kama hiyo. Wakajibamba hapa basi na kara kagari. Manzi anafurahia zaidi. Sasa wewe utawahi nunua. Ni ndio na baithikiri. Unaona? Mnaonaje? Hii ni yangu. Boyfriend yangu hana hata baiskeli. So guo sawa. Alright. Yeye anaamini boyfriend yake hana hata baiskeli. Hivi ndivyo anaamini. Anaamini hapa basi Manu hana anything. Lakini kama ni sherehe, walisherehekea zaidi, wakafurahia zaidi. Naye jamaa wetu Sanjay anajifanya kweli sasa hii ni gari yake ya kwanza kuona na anaona ni kitu muhimu zaidi. Kwa hivyo Manza kasherehekea zaidi, Manza kabambika zaidi kuona hapa basi amepata nini?
You've got
Amepata gari. Baada ya wiki mbili tatu hivi, naye jamaa wetu akapata invitation ya kwenda sherehe za kibiashara kule upande wa London.
அதான் போய் ஆகணும். நீங்க உடனே லண்டனுக்கு புறப்பட்டு போகணும் sir.
அங்க நம்ம கம்பெனிய நியூ ஆபரேட்டரா அறிமுகம் செஞ்சு வைக்கணும்.
Akajua basi lazima mwambie manzi. Unaona? Lazima mwambie manzi. Lakini sasa hawezi mwambia ati anaenda London. Hawezi kaambia manzi anaenda London. Kwa hivyo alijua atamdanganya manzi. Hey, hello, kuna kitu nataka kukuambia.
உனக்கு ஒரு good
Manzi akamwambia mimi niko na good news. Nataka kuambia kitu na wewe unaniambia uko na kitu. Haya, aisru. Manzi akamwambia nimewin kutoka kwa kampani la Air Voice. Nimewin frat.
அன்னைக்கு
We, ile frat nilijifanya ni mashindano ati yeye ndiye ameshinda. Oh.
Congrats Kalpana.
Congratulations. Akamwambia sikiza, nataka ukuje nyumbani mara moja. Mimi niko na bahati. Kwa hii mashindano ya shida nyumba na Air Voice Company, Air Voice Mobile Company, mimi nimeshinda nyumba. Najua ndiye boyfriend yangu, nataka ukuje uwe wa kwanza kuingia kwa hii nyumba. Naelewa hizi flat ni jamaa yetu alipatiana, ile kampani lake alipatia manzi. Kwa hivyo manzi anampenda. Na alimwambia wewe ngoja, wewe ndiye nataka uwe wa kwanza kukanyanga kwa hii nyumba, juu wewe ni boyfriend yangu. Nataka uwe wa kwanza kuingia kwa hii nyumba. Unaona? Kwa sababu manzi anampenda. Ile watazamaji, ingekuwa ni tuseme ni manzi tuseme ni manzi kama nani? Tuseme ni manzi ambaye ni kama nani, kama Mukami. Ashinde nyumba, alafu wewe uwe ni boyfriend yake, badala akuite anaanza sasa kufikiria venye utakaa mbali na yeye. Unaona? Lakini manzi alimwambia kuja ukanyange ili tuwe mimi na wewe ndio watu wa kwanza kuingia kwa hii nyumba. Unaona mapenzi venye inakuaga? Mpaka manzi hakujua wakishikana mikono. Hawakujua wakishikana mikono. Akashikana mkono. Asante sana. Mpaka yani Sanjay anafeel kweli huyu manzi anampenda. Yeye ndiye amempatia hii nyumba indirect, na manzi hata hajui kama jamaa wetu ndiye amempatia hii nyumba, lakini aliweza kuweka hii. Hii wataishi, hii ni pahali ambapo ukikanyaga stari kama hiyo panakauka. Unaona? Sasa manzi alikuja kuweka hii itaishi kukumbukwa. Wao walikuwa watu wa kwanza kukanyanga kuingia kwa hii nyumba yenye ameshinda. Manzi hana habari kwa hii nyumba amepatiwa na nani? Na huyu jamaa. Yeye anamuita Manu. Hajui huyu ndiye Sanjay. Hajui huyu jamaa ndiye amempatia hii nyumba. Mwanzo naye jamaa wetu anajifanya maskini. Lakini manzi anampenda genuinely kiasi kwamba hata wakati alishinda hii nyumba alimuita akiwa wa kwanza. Unaona? Na hivi ndivyo ukiwa mwanaume unafaa. Si ati kwa sababu sasa tuseme atulinunua pikipiki unaenda kukatia madem na pikipiki. Hapana. Jifanye hauna kitu ili mtu akupende. Naye manzi anampenda jamaa wetu hivyo ambavyo alivyo. Haya ndiyo mapenzi mtazamaji. Manzi anampenda huyu jamaa kuwa hivyo. Naye jamaa anajifanya maskini lakini manzi anampenda hivyo. Na jamaa wetu anaenda upande wa London, alimdanganya manze kuwa yeye anataka kwenda wapi? Anataka kwenda kuangalia mamake ni mgonjwa. Hey, my dear, mamangu ni mgonjwa. So nataka kwenda ushago, nikauza kara kashamba ketu. Juu lazima niuze shamba juu sisi hatuna pesa, nikauza kashamba ketu ili tuweze kulipia mama yangu hospitali. Alright. Na sasa jamaa wetu akakuja kujipanga kufanya final kufinalize kila kitu. Mwanzo alikuwa anaelekea upande wa London. Kwa hivyo alikuja akafinalize hapa basi na directors wake, alikadhalika ma managers wake na ma producers wake kule kwa lile kampani lake. Aliweza kufanya mkutano wa mwisho.
Hello.
Wakati wa huo alipigwa simu na Manzi. Manzi akamwambia nataka ukuje haraka iwezekanavyo. Na elewa jamaa wetu anaenda London, lakini alimdanganya Manzi anaenda upande wa Bombay. Unaona? Alimdanganya Manzi anaenda hapa basi bila shaka pale upande wa Bombay, hapa basi bila shaka pale kuangalia mamake ambaye ni mgonjwa. Alright. Alikuingilia.
இங்க என்ன நேரத்துல தனியா நின்னுகிட்டு?
Ni nini umeniita?
சும்மா வர சொல்ல மாட்டேன்.
Nilikwambia nataka kwenda ushago kuuza shamba. Manzi alimwambia chukua hizi pesa. Huh? Umetoa wapi pesa? Manzi akamwambia nimeuza kagari kale kangu. Nikaona badala ukauze shamba ili ulipie mama yako hospitali. Badala ukauza shamba lenyu la ushago ati ili ulipie mama yako hospitali, ili tuuza kagari. Juu shamba ni muhimu kuliko kagari. Sasa nikauza kagari kangu ili usiende kuuza shamba lenyu kule ushago. Kai, si pia wewe ulikuwa unahitaji kagari? Akamwambia wewe usijali. Uambie mama yako nimemsalimia sawa na apone, sawa. Nimeuza kagari kangu ili usiuze shamba. Shamba ni muhimu kuliko gari. Sawa.
Okay, ni sawa. Unajua sisi ni maskini. Okay, najua nyinyi mnakuwa maskini sana. Ndio nimeamua msiuze kashamba kenyu. Sasa mkiuza kashamba kenyu mtabakia na nini? Salimia mama yako. Yeye anamuitaga Manu. Manu! Salimiana ushago na uwe na safari njema. Na ulipie mama yako hospitali na hizo pesa. Sitaki mambo ya timu nauza shamba lenyu. Unaona? Haya, akaenda. Kumbe tena hawa wakienda Chitra akiendelea kusoma story kakatikia hapo. Gai. Hapana. Hapana. Hii story inawezaje kuwa tamu hivyo alafu inakatikia hapa? Ah, shit. Sasa kuliendaje? Huyu alienda London? Waliwahi patana, sasa tutajuaje Gai? Nini ili happen? Sasa unaniuliza na tuko na wewe hapa. Hey, twende kwa ile kampani. Si unajua ile kampani pale liliko kampani yenye Manzi alikuwa anafanyia kazi kina Chitra walikuja kwa kampani ambayo Manzi alikuwa anafanyia kazi. Juu Chitra sasa nataka kujua ukweli wa kila kitu. Chitra alikuja kwa ile kampani ya utangazaji. Kaburi yake aliliole muwe. Sisi kampani yetu ilisota mara moja. Hata ukituangalia kama mimi nilikuwa nimenona masikio saa hii nimekoda. Sasa Manzi ni Chitra ni ajaribu kuchunguza na kutafuta nini kili happen next. Tuchomoke kwa story sasa, turudi kwa jamaa wetu Sanjay. Sanjay baada ya kushikwa na wanapolisi. Hello mtazamaji, ile sasa tulikuwa tunaona story kuhusu wenye walikuwa wanapenda. Hiyo ni story inasomwa kwa nini? Kwa diary. Lakini jamaa wetu kamili basi mwenyewe ndio huyo. Wanapolisi walimkamata wakapata jamaa amejiandika, amejichora, ako na kamera. Avande. Hii mtu kulingana na venye nasikia ni mwenda wazimu, lakini mwenda wazimu gani anaweza jichora tattoo mingi namna hii na anaandika namba ya mtu? Hizi ni namba ya mtu. Hebu angalia kama hii namba 0900 620 220. Sio ni namba ya DJ Afro eh. 0900 620 220, hiyo ni namba ya DJ Afro, okay. Grrrr, grrrr, hiyo aingia, hebu tupige ingine. Kumbe walipata namba zake Ghajini Rickshaw.
I am Lakshman.
Sir, ஒரு என்கொயரி பண்ணணும்.
Akaambiwa hapa basi wewe ndiye Ghajini. Ghajini Rickshaw. Haya. Kuja kwenye kituo cha wanapolisi. Sasa Ghajini alikuingilia. Check maneno. Ghajini alikuingilia kwenye kituo cha wanapolisi. Akaambiwa tumepata namba yako ya simu kwa mwili wa huyu mtu. Najua ni mwanabiashara ambaye tunajua. Tukaamua kukuuliza kama unajua huyu mtu. Wakati Ghajini alikuingilia, alikuja akapata hapa basi ni Sanjay. Na anajua Sanjay anamtafuta amuue. Kwa hivyo akadanganya wanapolisi kuwa huyu ni rafiki yake.
Sir, இவர் ஏர் voice mobile கம்பெனியோட chairman Mister Sanjay.
Air vice சேர்மனா?
Sir, he is a short term memory loss patient.
Ni mtu ambaye anasahau sahau mambo haraka haraka, kwa hivyo ameandika namba yake hapo ili anikumbukage juu mimi ni rafiki yake wa kiti cha kwanza.
என்னோட friend. உடம்புல என் phone.
Ukiona mtu ameandika namba yako kwa mwili wake, jua ni rafiki wa kiti cha kwanza. Enyewe hiyo sio kitu wa kuuliza. Sisi kama polisi tunajua kuandika namba ya mtu kwa mwili yako, hiyo ni urafiki wa hali ya juu kabisa. Kwa hivyo wewe ni rafiki yake, okay. Ah, at least amepata rafiki. Lakini madaktari walikuja wakadai hapana. Huyo mtu lazima aende hospitalini. Sasa mnataka tena kuchukua kurudisha hospitalini, hii mtu hata hajaamuka, hatujui nini. Eh? Okay, chukueni yeye mrudishe hospitali hata asaidii zizi.
துங்க.
Basi. Na jumakosa kulingana na polisi wenye wako hapa, ndio yule polisi alikuwa anamchunguza alikufa. Kwa hivyo kulingana na wale polisi wako hapa, ile makosa tu huyu jamaa amefanya ni kwenda kwa hostel za wanawake. Na sasa madaktari wamekuja wakasema ni mwenda wazimu. Kwa hivyo wanasema wazimu ndizo zilimpeleka kwa hostel za wanawake. Hata hivyo madaktari walikuja kuendelea kumtibu. Mwanzo hata alikuwa basi amecollapse. Wololo yaye. Baada ya kutandikwa na wanapolisi. Lakini sasa makosa ni kuwa majangili wameshajua pahali jamaa alipo. Walipelekwa hospitalini ndio, lakini sasa majangili wameshajua pahali alipo, walikuingilia. Ghajini mwenyewe ndio huyo, yule jangili shasha. Ghajini.